Asante sana. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Bidio na wazee wengine, wabunge wenzangu, hamjambo. Mimi kwanza naanza kuongea. Mimi mwanzo nilikuwa jeshi ya baba. Mimi nilikuwa baba damu baba. Kwa hiyo ongea vibaya kuhusu baba kama niko around. Lakini baba cha amefanya kitu mistake amefanya, kitu ya kwanza alisaliti vijana wa Kenya. Hiyo ndio mistake ya kwanza baba alifanya. Na hiyo kitu naona sasa hivi kaanza kumhaunt. Ndio maana anaitwa mpaka na wenzake wa Azimio wakutane, anaingia mitini. Inamaanisha kuwa yani hiyo kitu alifanyia vijana inamhaunt. Maanake kitambo yeye kama kiongozi wa Azimio yeye ndio akiita meeting. Sasa hii imegeuka yeye ndo anaitwa. So mimi nilikuwa nakusema hivi, kama kuna siasa, najua mzee Raila ni injinia wa siasa hapa Kenya, lakini kama kuna siasa itamramba raundi hii ni hii siasa 2027. Hii itamramba mapema sana. Kitambo ifike 2027 itakuwa ule mzee ile Ruto alikuwa anasema atamweka Bondo anampeleke Bondo, ndio hiyo amemuita Ikulu, ndio mtayarisha mpeleke Bondo sasa vizuri. Nikisema hivyo namaanisha nini? Bunge wewe. Nikisema hivyo namaanisha nini? Itakuwa mimi nikisema hapa hivi natoka Nyanza. Na sasa hii huwa ni ngumu kupata mtu kutoka Nyanza anamcriticize Raila Amolo Odinga. Lakini mimi nikiwa wale mmoja wao wale wanamcriticize kutoka kule Nyanza. Ina maana kwa yani siasa ya Kenya sasa hii imeanza kubadilika. Tuko pamoja na bunge? Inamaanisha kwa siasa ya Kenya sasa kuna vile inaanza kubadilika. Kitu ya kwanza mistake yenye nakwambia hii siasa ya 2027 itamramba Raila. Kitu ya kwanza Raila alidanganywa na Ruto apeleke vijana wake kwa serikali kama backup, wakina Joho na wakina John Mbadi na wakina wa Oparanya. Hapo Ruto alitaka kumpiga Raila 10 nil. Sababu Ruto ni mjanja, Ruto huangalia mbele. Maanake kama alipita ile wakati wa Uhuru na alikuwa na deep state, Ruto huangalia mbali sana. Na sasa hivi unaona Ruto ashaona kama ndio sasa itakuwa. Ile kuita hii jeshi ya baba kuileta kwa serikali, anataka ajisafishe jina. Na sisi kama wananchi wa kawaida tumekuwa tukiamini kama kuna chama, ile ukweli, tuambie tu kweli, tumekuwa tukiamini sawa, vyama ni vingi Kenya, hatukatai, lakini tumekuwa tukiamini kama kuna chama hapa Kenya yatetea mwananchi wa kawaida ni ODM. That's the fact. Tuambie tu ukweli tu, lakini kulingana na mahesabu ya Ruto yenye amefanya, anataka kuonyesha kuwa ile ODM ile huwa itetee maslahi ya wananchi, ile ni kampuni. Nakuja kwa mada. Mheshimiwa Spika, naomba uniprotect tafadhali. Thank you. So nikija polepole kwa mada. Sasa kitu ya kwanza Ruto amefaulu. Nikisema kuwa Raila itamramba hii siasa raundi, hata kama ni engineer. Kitu ya kwanza Ruto amefaulu, amevunja imani ya Wakenya kwa chama cha ODM. Sisi tulikuwa member wa ODM. Sababu ya nini? Tumekuwa tukijua kuwa Mheshimiwa Raila anatetea wananchi na vijana, lakini leo ndio vijana wakasema, bana mzee, umetupigania muda mrefu, kama mliona majenzi waliongea, mzee umetupigania muda mrefu, sasa hii kaa tulia, wacha tukuendeleze ile safari ulia. Tunaelewana wabunge? Ile safari mzee ulianza, lakini cha kushangaza vijana walivyochukua nafasi kusukuma serikali, huyo Raila mwenye watu wamekuwa wakiamini kuwa yeye anatetea wananchi, sasa ndio ameingia, aliingia katikati tena Divide and rule, na hiyo yote ilikuwa inafaidisha Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Wacha sasa ODM sasa hivi cha kwanza ile influence yake yenye ilikuwa imekuwa nayo tokea kitambo imeisha. Raila Amolo Odinga Jacob pia ile influence yake yenye amekuwa nayo, akisema enda kujiapisha, watu wanaenda huko kumtetea, wanasema na yeye. Akisema Sabasaba, tuko Sabasaba na yeye. Akisema ni unga ishuke, watu wako na yeye. Watu wamekuja wakajua kumbe ile mambo yote waga ni nini, ni conmanship na utapeli na uongo. So 2027 mimi nawaomba Wakenya wenzangu, tuangalie mtu anaweza kusimama na sisi, na mtu mwenyewe naona ni Kalonzo Musyoka, lakini Kalonzo Musyoka akiwa kiongozi mwenye anasimama na sisi, pia yeye asiwe puppet. Maanake watu wa mlima nao wanapenda control mtu kama remote. Maanake kama walifaulu control Raila kama remote, hata kama kushinda Kalonzo sio atacontrol kama nini sasa, itabidi control kama nini? Kalonzo naye atafuliza, wala kama Raila alicontrol kama remote na haikufaulu, Kalonzo atafanyiwa nini? Hivyo kwamba Mheshimiwa Kalonzo, wewe mtu ni wewe 2027, lakini uwe na msimamo za kueleweka, usikontroliwe na mtu. Asanteni.